Imani Kajula, karibu Simba Sports.
Nashukuru sana.
Najua ni mwenyeji Simba Sports tangu zama za EAG Group, lakini this time unakuja kama CEO. Kwanza wana Simba angependa kumfahamu Imani Kajula ni nani hasa na ana nini cha kuzungumzia kwenye mpira wa miguu ama cha kujivunia kwenye mpira wa miguu kiasi kwamba anakwenda kuwa mtendaji mkuu wao.
Cha kwanza mimi ni mwana Simba, mwana Simba kindakindaki, ni shabiki, mwanachama na pia ni mpenzi wa Simba.
Okay.
Lakini pia na uzoefu mzuri na Simba, nimefanya kazi kwa karibu na Simba. Ni mkereketo mkubwa wa Simba, ni mpenda mapinduzi na maendeleo ya Simba.
Ndio.
Hili nadhani ndio jambo la kwanza la msingi sana.
Yep.
Lakini kwenye upande wa mpira, mimi pia ni mpenzi mkubwa sana wa mpira wa Tanzania.
Yeah.
Lakini pia nimefanya kazi kwenye eneo la mpira wa Tanzania sana, nikiwa kwenye ajira na nje ya ajira.
Okay.
Lakini pia mimi ni mcheza mpira, hadi leo hii nacheza mpira, kwa napenda football.
Okay.
Yes.
Vizuri. Kwa ufupi tu unaweza katuambia elimu yako hadi kufika hapo ulipo.
Yes. Mimi basically na postgraduate degree, meaning na degree then postgraduate diploma.
Yeah.
Na eneo langu la kiutaalam ni eneo la masoko na biashara.
Okay.
Na nimefanya kazi kwenye taasisi nyingi Tanzania, zote za ndani na lakini za kimataifa. Nimefanya kazi na mabenki makubwa, kwa mfano nimefanya kazi na CRDB kama meneja masoko. Nimefanya kazi na benki ya Posta kama mkurugenzi wa masoko na uendeshaji wa biashara.
Okay.
Nikafanya kazi na NMB kama mkuu wa masoko na mawasiliano. Baadaye ndio nikawa nimeenda kuwa CEO wa EAG Group, ambapo nikiwa EAG Group tulifanya kazi na Simba kwa miaka isiyopungua 4 hadi 5.
Okay.
Na kwa hiyo kuanzisha social media za Simba, kuanzisha Simba Week, kuanzisha vitu vingi ndani ya Simba tulifanya pamoja na Simba.
Okay.
Kwa kifupi, hiyo ndio historia yangu.
Rasmi leo na kwenda sasa kujiunga na Simba ukiwa CEO mtendaji mkuu. Kwanza kuwa appointed kwenye nafasi hii kwako umejisikiaje? Unaipokeaje nafasi hii? Unapokeaje dhamana hiyo?
Naipokea dhamana hii kwa furaha. Kwa nini nimefurahi? Nimefurahi kwa sababu naamini kuna kazi ya kufanya ndani ya Simba. Simba ni klabu kubwa sana Afrika, lakini naamini pia hata duniani.
Yep.
Kwa kuna kazi ya kuifanya sasa Simba iwe bora zaidi. Bora zaidi kwenye maeneo gani? Simba endelee kushinda. Ishinde ndani na ishinde nje, ili ni la kwanza. Lakini ili kuifanya iwe na maendeleo endelevu, wazungu wanaita sustainability, ni lazima tujenge taasisi. Kwa kuna kazi ya kuijenga Simba kama taasisi endelevu.
Okay.
Na sitaki kudadavua sana kwa sababu kuna wenzetu kwa hawataki kujua sana, lakini kikubwa ni kujenga Simba imara zaidi, sio tu kwenye uwanja lakini hata nje ya uwanja.
Yeah. Tusiuze silaha.
Kwa nataka tuone kwamba chapa yetu inakuwa imara zaidi, chapa yetu inavuka mipaka, tunaweza kuvutia udhamini nje ya mipaka ya Tanzania, tunaweza kutumia jina letu kutengeneza fedha, wazungu wanaita kumonetize.
Okay.
Simba ina followers wengi Afrika. Kuna namna gani tunageuza watu wanaotufuatilia kuwa fedha? Nadhani ni eneo jingine ambalo linatakiwa kufanyiwa kazi. Lakini pia Simba inahitaji mataji zaidi.
Yeah.
Lakini mataji bila fedha huwezi ukazipata. Lakini pia kuna maendeleo ya klabu yetu. Maendeleo sio tu kuchukua vikombe, lakini pia kwenye upande wa viwanja vya mazoezi na facilities. Unapojiita mkubwa ni lazima pia uwe na vigezo vya kuwa mkubwa.
Ndio mkubwa.
Simba tumeonyesha, lakini bado tunataka tuendelee mbele. Na kingine ambacho mimi kimenivutia Simba, Simba mara zote imekuwa ni ya kwanza kufanya vitu. Kwa naamini kabisa kwamba tutaendeleza namba yetu moja kwenye kufanya vitu vingi. Kwa hiyo nategemea kwamba kwa kushirikiana na nyinyi, kwa sababu mmeweka Ahmed Ally, mmefanya kazi nzuri, tuna board nzuri, tunaamini hata uchaguzi unaofanyika weekend hii utatuletea board imara zaidi, kwa Sababu of course CEO anawajibika kwa bodi.
Yeah.
Kwa hiyo pia mafanikio ya CEO yanategemea na ushirikiano wake na bodi yake, lakini pia kuna wanachama, kuna wabia, lakini pia kuna washirika wenzetu wengi wa kwenye michezo, ikiwemo serikali, ikiwemo timu nyingine za Afrika.
Yeah. Mhm.
Kwa kuna mahusiano mengi, ikiwemo CAF, ikiwemo FIFA.
Okay.
Kwa nadhani kuna haja ya kuendeleza mambo mengi mazuri yaliyofanyika. Simba imekuwa ni timu ambayo inaamini kwenye mwendelezo.
Yeah.
Ukiangalia toka viwanja vya Bunju, aliyenunua kiwanja, aliyekuja kuanza kuviendeleza ni mtu mwingine. Kwa Simba ni club yenye kuamini kwenye mwendelezo.
Mm. Mhm.
Kwa hata mimi kuingia kwangu naamini ni kuja kuweka mwendelezo mzuri ili hata atakayekuja anaikuta iko sehemu nyingine bora zaidi. Kiongozi aliyepita Barbara alifanya kazi kubwa sana kuijenga Simba nje ya Tanzania, ndani ya Tanzania.
Mhm.
Kwa hiyo msingi ni mzuri sana wa kuweza kunyanyua matofali sasa kwenda kwingine.
Mm.
Kwa hiyo hizo ni kati ya vitu ambavyo mimi vimenivutia sana Simba. Lakini pia hamna kitu kizuri duniani kama kufanya kazi na kitu unachokipenda.
Yeah.
Kwa naamini kabisa kwamba hilo itakuwa ni chachu nyingine nzuri, lakini timu iliyopo Simba ya wafanyakazi, timu yenyewe, viongozi wa Simba, mwekezaji wa Simba, nadhani watu wako very serious.
Mm. Mm. Mm.
Tumeona Simba ikifuata standards za kimataifa za kuandaa timu, za kuendeleza timu.
Mm.
Hivi ni vitu vya muhimu sana. Kwa naamini kabisa ni muda mzuri wa kuingia Simba.
Eneo lako la kujidai ni eneo la masoko na una experience ya kutosha kwenye eneo hilo na umefanya makubwa kwenye eneo hilo ukiwa na taasisi mbalimbali. Simba unakwenda kuifanyia nini? Unapanga kuifanyia nini? Kuitransform Simba iweze kusimama imara kwenye masoko, kwenye soko.
Cha kwanza ambacho Simba inajivunia sana ni chapa imara, lakini pia tunategemea kwenda kufanya kazi kubwa ya kugeuza upana wetu wa mashabiki na wanachama wetu, kuendelea kuijenga brand ya Simba, lakini kwenda kuijenga brand ya Simba nje ya mipaka ya Tanzania, kubuni bidhaa mpya, kwa sababu naamini kabisa Simba ina vitu vingi vinaweza kufanyika vikaleta faida kubwa.
Mhm. Mm. Mm.
Na kwangu mimi sio tu eneo la masoko, lakini masoko na uendelezaji wa biashara na uongozi.
Yeah.
Ili nalo ni eneo jingine ambalo naamini kabisa litakuwa ni zuri. Kwa hiyo nini nitafanya? Cha kwanza ni kuhakikisha kwamba tunaitumia chapa ya Simba kujipatia mapato zaidi. Kwa nini ni muhimu?
Mm.
Kwa sababu huwezi kuwa klabu kubwa ambayo haiingizi mapato ndani.
Mm.
Hili la kwanza. Lakini ya pili ni kuitumia chapa ya Simba kukuza wigo wa mashabiki na watu wanaotufuatilia. Kwa kwangu mimi naliangalia soko la Afrika Mashariki kama ni eneo zuri la kukuza chapa yetu, kwa sababu naamini tukikuza chapa kwenye soko hili la karibu, maana yake tunaweza kuvutia kwa urahisi sana wadhamini wengine kutoka nje.
Yeah.
Udhamini ni eneo muhimu sana la club ili kuiongezea mapato.
Mm.
Lakini sio wadhamini tu, mashabiki wa Simba. Natamani sana kuiona Simba ikienda kufanya pre-season Nairobi, ikicheza mechi, watoto wa Kikenya wanakuja wanashangilia Simba.
Mm.
Natamani kuiona Simba ikienda Uganda, watoto wa Uganda wakishabikia Simba. Sio kushabikia tu kwa maneno, wakivaa jezi za Simba.
Mm. Aha.
Lakini natamani kuona hivyo Rwanda, Burundi, Kongo, Sudani ya Kusini na hata Afrika Kusini ambako timu nyingine kubwa na sisi tumeenda tukafanya makubwa.
Mm. Aha.
Kwa naamini kabisa chapa ya Simba na uzoefu wangu, lakini pia mimi sio muamini wa mimi mwenyewe.
Mm.
Naamini kabisa ninayoyajua, nikiliongeza sasa na uelewa kina Ahmed Ally kwenye eneo la media,
Mm.
utaalamu wa board chairman wetu kwenye uendelezaji wa biashara, lakini tunaenda pia kushirikiana na watu wa technical bench ni muhimu sana, kwa sababu hakuna taasisi inayojengwa na mtu mmoja.
Mm. Aha. Mm.
Lakini nitakachokifanya zaidi ni kusimamia vision ya club kwenda kuwa club kubwa na kuongoza wenzangu kwenda kufikia yale malengo yetu.
Naam.
Kwa hiyo pamoja na kwamba na uzoefu mkubwa kwenye eneo la marketing au masoko na uendelezaji wa biashara, lakini mimi ni muamini sana wa kufanya kazi kwa pamoja.
Mm. Okay.
Na jinsi ilivyo kwa Simba kama club, Tunaamini kwenye nguvu moja, lakini pia kama mnyama mwenyewe, simba hawindi peke yake, anawinda kama kundi.
Okay. Yeah.
Kwa naamini kabisa pamoja na uzoefu wangu mzuri sana kwenye soko hili na masoko mengine ya Afrika Mashariki na Kati, lakini naamini kwenye ushirikishwaji na ushirikishanaji na wafanyakazi na wanachama wetu na wapenzi wetu katika kuhakikisha kwamba Simba inakuwa imara zaidi.
Tupo kwenye mfumo wa mabadiliko hivi sasa. Na transform kutoka mfumo ambao ulikuwepo tangu miaka hiyo ya 38 kuja kwenye mfumo wa kisasa. Unapokwenda kuwa CEO, jicho lako ni lipi kuhakikisha kwamba Simba inakamilisha mipango yake ya mabadiliko na hatimaye malengo yanafikiwa?
Ni swali zuri sana Ahmed. I think ni jambo la msingi sana. Transformation ni eneo mojawapo la adidu za rejea au tunaita terms of reference ya utendaji wangu. Natamani kuona kipindi ambacho nitakachokuwepo tunalikamilisha zoezi hili, kwani ni zoezi muhimu sana. Kwani tunaamini kabisa kwamba kuna watu wanapenda kuwa wanachama wako nje, wangependa kuingia ndani, lakini tunajua kabisa transformation inapokamilika maana yake ni kwamba wanachama wanageuka kutoka kuwa wanachama kuwa wanahisa wa Simba.
Yeah. Yeah, sure.
Kwa ni muhimu sana sasa kila mwanachama wa Simba kugeuka kuwa ni mmiliki kamili wa klabu yake.
Wa klabu yake.
Lakini pia hili linaleta wajibu mwingine nadhani ambao wanachama lazima watambue kwamba tunatamani kuona sasa wao wamiliki na uchangiaji wao wa klabu yao wanaoipenda uwe wa kimiliki zaidi. Jambo hili ni la kujivunia sana na ni muhimu likakamilika, kwani Simba transformation yake ni eneo la kujifunza kwa klabu nyingi sana na taasisi nyingi sana Afrika Mashariki na Kati.
Okay.
Kwani tutambue Simba ni kati ya taasisi kubwa sana nchini Tanzania.
Kweli.
Yes.
Yes, taasisi kama taasisi ina malengo mengi, lakini taasisi ya mpira wa miguu lengo lake kubwa linakuwa ni kucheza mpira na kushinda mataji. Unakuja kuwa CEO, ni kwa namna gani utasimamia hili ili mwisho wa siku furaha ya wanasimba ya kucheza mpira na kushinda mataji inakuwa ni kipaumbele chao?
Simba ina rekodi ya kufanya vizuri, na lengo langu nikiingia Simba ni kushinda. Labda niseme tu mimi ni mshindani sana, kwa sababu hadi leo mimi nacheza mpira, kwa hiyo bado hadi leo tukivua mashati upande wa pili wakiwa wamevaa mashati, lengo ni kushinda.
Yep.
Kwa mimi ni muamini sana wa kushinda, lakini kwenye eneo hili naamini kabisa ni kuhakikisha kwamba tunawezesha technical bench yetu kuwa imara na bora ili kuweza kufikia yale malengo tunayokuwa tumeweka. Ili la kwanza. La pili ni kuhakikisha kwamba tunapata wachezaji sahihi wa kuweza kutufikisha tunakotaka kufika kule. Lakini jingine la tatu ambalo nadhani la msingi ni kuanza kuweka misingi mizuri ya kuanza kujenga talents au vipaji ili kuweza sasa kufanya tuna mwendelezo mzuri au wazungu wanaita sustainability ya club. Kwa sababu naamini kabisa hili ni eneo ambalo kwa idadi ya Watanzania waliopo tuna uwezo mkubwa sana wa kulifanya hili vizuri. Kwa tunaenda kufanya nini kuhakikisha kwamba tunaendelea kushinda? Ni kuwezesha benchi la ushindi la kwanza, kuwa na wachezaji ambao wako motivated, kuhakikisha kwamba tunafanya scouting zilizo nzuri na zinazotupa majibu ya kutuwezesha kuwa na wachezaji ambao wanakwenda kushinda. Lakini timu ambayo iko motivated, kwa sababu huwezi ukashinda ukiwa na wachezaji ambao hawako motivated.
Yeah.
Lakini pia tutaenda kuangalia mfumo, na hapa sitataka, unajua tunapozungumza vya Ahmed Ally kuna wengine wanatusikiliza, kwa sitataka kuingia kwa undani sana, lakini tutaenda kuangalia maeneo fulani ya kuboresha, ya kuyafanyia kazi ili kuirahisishia kazi sana technical bench, kwa sababu tukumbuke kwamba technical bench inakuwa nzuri kama mifumo ya club inaisupport technical bench.
Yeah, kweli, kweli.
Na mimi kama CEO, ili itakuwa ni sehemu mojawapo ya wajibu wangu kuhakikisha kwamba technical bench inapata support ya kutosha na kutokuwa na visingizio vya kutupa matokeo. Na hili pia ningependa kutumia fursa hii kupongeza sana uongozi wa Simba na mwekezaji kuhakikisha kwamba kila mahitaji yanapotokea tunaweza kufanya mabadiliko ya kuendana na wakati.
Unahisi ugumu wowote kwenye majukumu yako mapya?
Nahisi changamoto.
Aha.
Na mimi ni muamini sana wa changamoto, na mara zote na kwenye kazi yangu yote nilizowahi kuzifanya sijawahi kukimbia changamoto. Mara zote nimezifuata changamoto. Kwa ni mtu ambaye napenda kuishi kwenye changamoto. Na ninapohisi changamoto inakuwa haipo, mimi ndo huwa naondoka. Kwa ni mtu ambaye ni muamini mkubwa sana wa changamoto, na naamini kwamba changamoto ndo zinafanya, ndo zinaleta maendeleo. Kwa hiyo ndani ya Simba kuna changamoto kubwa sana. Ligi yetu ni ya ushindani mkubwa sana. Mashabiki wanatarajia timu ishinde kila wiki.
Yeah.
Hii ni changamoto tosha ambayo naamini kabisa tutaenda kuifanya kazi vizuri.
Yote kwa yote nawaambia nini wana Simba sasa?
Niko nyumbani, nawatarajia watupe ushirikiano wa kutosha sana. Tutajitahidi kadiri tunavyoweza kufanya timu yetu iendelee kushinda. Lakini jingine ambalo tutajitahidi kulifanya ni kuhakikisha kwamba tunatengeneza njia za mawasiliano na wao za kuweza kuwapasha habari kwa urahisi sana, ili wasisikie habari za mtaani zaidi, wawe na sehemu ambao wanaweza kuwa wanapata habari za uhakika zaidi. Na naamini kabisa kwamba kwa kuwapa habari za uhakika watakwepa wale wapiga domo ambao wanakuwa hawana uhakika na habari za uhakika. Kwa hiyo eneo hili ambalo ni lako Ahmed, nadhani pia ni eneo la kulifanyia kazi ili kuendelea kuongoza, kwa sababu tujue kwamba hata unapoongoza mawasiliano ni eneo jingine la msingi sana, ili watu wajue tunafanya nini na tunaenda wapi. Kwa hiyo nashukuru kuingia ndani ya Simba na naamini kwamba tutapata ushirikiano wa kutosha kutoka kwa wadau wa Simba ili tusonge mbele.
Tarehe 25 tunaitambua kama ni siku, unaitambua kama ni siku ya kihistoria kwako, Januari.
Ya, kabisa. Natambua kama ni siku ambayo mchango wangu kwa Simba utachukua sura mpya. Mara zote nimetoa mchango kwa Simba, lakini sasa nadhani nitatumia muda mwingi zaidi katika kuipa Simba mchango. Kwa ni siku muhimu maishani kwangu, kwani nimeingia kwenye taasisi kubwa ya Tanzania.
Asante sana.
Asante. Simba nguvu moja.